Na hoja hiyo ya kumbandua ofisini naibu rais Rigathi Gachagua.
Naam, shukran sana Andrin Kilemi. Kwa sasa nimekita kambi katika mji mwa Kericho, katikati mwa mji mwa Kericho, na leo ikiwa ni siku ya mwisho ya kusikizwa kwa kesi ya Gachagua katika bunge la Seneti, na hapa ninaye tu baadhi ya wakazi ambao wameweza kunizingira kwa sasa wakiwa na maoni tofauti na matarajio tofauti tofauti katika eneo hili, na ningependa tu niweze kuwapa nafasi waweze kutuambia, je, wanatarajia nini kuhusiana na hatma ya Gachagua. Ukianza tu kwa majina utueleze, je, unatarajia nini kutoka bunge la Seneti kuhusiana na hatma ya Gachagua?
Okay, kwa majina naitwa Walter Wasonga. Mimi ni jo chairman wa Wish Kericho hapa Kericho. So yangu kabisa ni naongea kuhusu hii mjadala inaendelea ambaye ni ya kuondoa naibu wa rais. Yangu kubwa, naomba senator wamalize hii kitu, tuanze celebrate hii kitu. Juu huyu jamaa alikosea sana mdozi yake ambaye ni president. Ni hayo tu.
Naam, asante sana kwa wakati wako.
Asante.
Uweze utueleze ukianza kwa majina, je, unaonaje bunge la Seneti? Matarajio yako ni yapi kuhusiana na jambo hili?
Majina yangu naitwa Zablon Obwayo, mimi ni mkaaji wa hapa Kericho. Okay, mimi kitu yenye naweza sema, mimi sina kitu kingine ya kusema, ambapo ni sherehe tunaongojea tu na president atupee naibu wake mwingine mgeni, sababu hauwezi kaa na mwanamke mwenye anakuonesha madharau ama nini. Unafukuza, unaleta ingine. So mimi kitu inaweza sema, Gachagua alisema mlima isiguzwe, nifikiri mlima inafaa iguzwe na ichimbwe kabisa, ikuwe flat. Hao ndo maoni yangu.
Naam, asante sana. Naam, iwapo naibu rais Gachagua atatimuliwa katika ofisini, unaonaje nchi? Kutakuwa na utulivu wa kisiasa na vilevile kiuchumi?
Kwa majina naitwa Douglas Jumason Moranga, ni mwanabiashara hapa Kericho. Kwanza kabisa ningependa kushukuru Mlimani Court kwa kutuma hii swada la kumwimpeach naibu wa rais na iende kwa Senate iweze kujadiliwa. Langu kabisa ningependa kuomba hao wabunge wa Senate wafuatilie constitution. Pia sisi wananchi tunawatazama mahali hapa jinsi mnavyofuatilia hiyo swala. Iwapo amekula pesa ya serikali anafaa kuimpeachiwa, ama amekuwa mentally addicted ama amekufa anafaa kuimpeachiwa. Lakini iwapo mnasema ati kwamba amechukua mali kwa kurithi ndugu yake, hapo ningeomba serikali mnakosea, manake hata mnaleta swala lingine ambayo aliko kwa serikali kwamba huyu mtu ako na zaidi ya hizo kampuni 22. Ni haki yake kuwa na hizo kampuni na ni kumiliki hiyo kwa binadamu wa kawaida ni haki. Lakini kama iwapo atapata afueni, tafadhali huyu jamaa, hata hivyo alipoanza kwa Mlimani, pia hao ni wananchi wa Kenya, pia akwe na manifesto zingine, angalie na hao watu wa hapa chini Nyanza. Na iwapo angetoka kwa serikali, ninaomba serikali iweze kuwa na utulivu, alafu atupatie mtu mwingine na atuelekezee mtu mwingine atoke sehemu ya chini hapa, hata tusiongee kuhusu Mlimani Kenya peke yake. Asanteni.
Naam, asante sana. Ukianza kwa majina utueleze tu hatua ambayo imechukuliwa na bunge la Seneti ni ya haki?
Kwa majina anaitwa Wuod Nyaseme. Upande wangu naona kama ni haki, kwa sababu si kile ambacho tunangojea tu nchi iko na utulivu, hakuna kile ambacho hata Gachagua aende, hakuna kile ambacho itafanyika mbaya. So kile ambacho tulikuwa tunaomba tu rais atupe deputy mwingine tuanze kusele. Hiyo tu ndio kile ambacho imebaki. Asanteni.
Naam, sijui kama una jambo lolote la kusema kuongezea kuhusiana na swala hili
Kwa majina naitwa Rams Morgan.
ukitazama kwenye kamera.
Oh, kwa majina naitwa Rams Morgan. Kwa hii maneno naibu rais, naona hii maneno sio mbaya vile koti itaamua, ndio tunaongoja kusherehekea tujue ni nini inaendelea. Asante.
Naam, asante sana. Kama umeweza kusikia Andrin Kilemi, hayo tu ni maoni na matarajio makuu kutoka hapa Kericho, kutoka kwa wakazi hapa mjini Kericho, na wengi wanazidi kutegea kuona ni yapi yatatokea katika bunge la Seneti. Kutoka eneo hili la Kericho sina la ziada ila kurejesha usukani kwako Andrin Kilemi. Jina ni Kiplagat Collins.
Shukran sana Kiplagat Collins. Mtazamaji, ni hisia tu tofauti za wakazi wa Kericho kuhusiana na kubanduliwa kwake afisini naibu wa rais Rigathi Gachagua. Kumbuka leo ni siku ya naibu wa rais Rigathi Gachagua kujitetea. Atakuwa akifika mbele ya wabunge, atakuwa akifika mbele ya maseneta katika bunge la Seneti, na baada ya udadisi kukamilika, basi maseneta watakuwa wakipiga kura ya kumbandua au kusalia kwake ofisini. Tusikie Naivasha wanasemaje.